KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuna political will ya serikali. Zamani timu kwenda Commonwealth Mbinde, miaka ile sisi waandishi wadogo wadogo yanapita mabakuli. Mfadhili huyu anatoa milioni 5, huyu akatoa milioni 10, patikana tiketi. Posho hakuna, timu ilikuwa ikirudi malalamiko hawajalipwa posho zao. Guys, kuna utashi au utayari, utashi wa kisiasa ambao unapelekea sasa hivi nyinyi hamkuwepo wakati hizi timu zinazozisikia chana football tu za kuogelea, judo, zilikuwa hazipati nafasi ya kwenda kushiriki, wakati mwingine kwa kukosa ticket. Kuamua tu kuleta AFCON kwetu, kwa maana partners na wenzetu wa East Africa, Kenya na Uganda, ni utashi wa kisiasa. Angeweza kusema mtaandaa Kenya na Uganda, ni pesa hizi zifanye shughuli nyingine. Alafu mind you, only country katika hizi nchi tatu ambazo tumepewa tutakuwa na miji mitatu. Wenzetu wanatumia Nairobi na Kampala. Sisi tuna Nairobi, tuna Dar es Salaam, tuna Arusha, tuna Zanzibar. Kuna fursa ngapi zitatokea? Mimi sijawahi katika maisha yangu kuona rais mara katoa ndege, mara analeta AFCON, mara timu hizi za mpaka za mpira wa tennis, sijui kuogelea. Mimi najua yani hapa juzi nilikuwa unasikia nilikuwa niko baharini, timu inacheza ya tena, nimeona kwenye grupu akina Karigo na akina Mkenge, bwana ndio mechi nataka kuanza, mimi ndio naingia baharini. Baadaye nimerudi late hours karibu saa 9 saa 10 asubuhi nikaposti. Kwa nini hujaposti saa zote? Sikuwa. Watu wenzangu wote wanajua. Nasubiri timu iende. Hufanyi press. Umekaa tu muda wote. Mimi jamani, mimi sio msemaji wa klabu, mimi msemaji wa timu za taifa. Siwezi tu nikaamka asubuhi nikiona mic umeniletea niseme. Mimi sio ufanyaji kazi wangu. Mlokuwepo kwenye media mnajua. Mimi sifanyi kazi nikiona mic tu. Unajua, mimi nafuata utaratibu. Baraza wananielekeza, wizara inaniambia, siwezi tu nikajiamulia. Hizi ni timu za taifa, sio klabu hii jamani. Lazima uchunge unachokisema, upate details. Sasa mimi nikae tu nikiona mic chaku chaku online TV nimeikimbilia. Hapana. Never. Mtanisamee jamani, mimi sio ufanyaji kazi wangu, ufanyaji kazi huo mimi mnanijua. Mlokuwepo wakati nikiwa msemaji wa club, nilikuwa staki hizo. Nikimaliza mpira mic zimenisogelea, tutakutana kwenye sababu lazima niwe na details na kusema bila, yani hasa ukiwa una furaha sana, sababu kwenye hizi mambo ya michezo kuna siku una furaha sana umeshinda, kuna siku unafungwa una huzuni sana. Unaweza, ndio maana wakati mwingine unaweza ukasema jambo ukajuta, nilisema hivi, kumbe furaha ilikupitiliza au hasira na huzuni ilikupitiliza. Ndio maana huwa tulivu, napata details, baraza linanielekeza, bwana msemaji, twende ukaseme. Unasema 1, 2, 3. Kwa hiyo jamani, mimi nataka niliweke hili vizuri, isije ikatokea mkaanza kusema serikali inakaa tu haifanyi kitu, Twiga. Juzi kuna mmoja kaandika mpaka waziri aonekana, waziri che kapitisha budget juzi na naibu waziri kwenye wizara yao, timu iko Morocco sasa hivi inacheza. Sasa mnataka yani wafanye nini? Kwa hiyo utakatoka mwanzo kesho? Hapana jamani, hizi ni timu za taifa.
Serikali ina support mpaka clubs. Mara ngapi mmeona support ya Mheshimiwa Rais kwa club zetu pale zinapofanya vizuri? Nilitaka hii iwe very clear kwamba kuna mchango wa serikali kutokea kwenye maandalizi. Tena sio maandalizi tu ya kwa maana ya kwenye tournament yenyewe, maandalizi ya kujiandaa. Tunakwenda timu ya yetu Poland mwezi ujao. Leo umemsikia pale Mheshimiwa Rais anasema wao katika mchakato wa kuongea na serikali sio tu kwenda kushiriki Poland, hiyo guarantee serikali itagharamikia, na maandalizi, yani ile kama mnaita maandalizi ya mashindano mwezi ujao timu nakwenda. Mmemsikia Rais wa TFF akishukuru na kuipongeza serikali. Kuna mashindano ya dunia Qatar mwisho wa mwaka huu. Yote ya maandalizi yanafanywa na nani? Ni serikali. Na narudia jamani, sisi wengine tumekuwa tumezishuhudia nyakati tofauti tofauti za wakuu wa nchi. Mnyonge huyu mnaomuita mnyonge katika hili ni sio mnyonge, ana utashi wa kisiasa. Mimi nishasafiri na timu ya taifa ya vijana under 17 kutoka Dar es Salaam mpaka Bulawayo. Mzee Karigo ulikuwa Bulawayo Harare? Harare mwaka 2004 si na 5 tunafuzu ile, baadaye tukanyang'anya nafasi ya kushiriki kosa la Nurdin Bakari kwa basi. Dar es Salaam mpaka Harare kwa basi na timu yetu, sio mie peke yangu, na timu ya under 17. Yaani mkata hapa Mbeya, Mbeya, Tunduma, Tunduma, mnapita siu nani Lukapili Mpo, yaani mnatembea na mpaka mnafika Hoi. Mzee Karigo wakati alikuwa Zimbabwe ndio kaja kutupokea huyu. Huyu yuko kwenye timu za taifa muda mrefu sana. Yeye ndio katupokea, yeye mwenyeji pale, ndio hivi hoteli hapa, tukawafunga pale. Goli tatu nakumbuka. Na ndio kwanza Mzee Tenga anapata urais wa TFF. Nadhani ndio competition yake ya kwanza. Tumeenda kule kwa basi. Leo timu ya taifa inaweza kwenda Zimbabwe kwa basi. Na kuulizeni nyie, timu ya taifa mshasikia enda kwa basi inakata mbuga Arusha tu. Watu ladies and gentlemen. Afu ikenda haikae guest. Haikai guest. Unajua kuna wakati ni vijana nyie. Kuna wakati timu ya taifa ilikuwa inaenda kucheza na Kenya. Katibu mkuu wa FAT wakati ule alikuwa anaitwa Mwina Mohamed Seif Kaduguda. Walai zile tiketi nakumbuka fadhila ya mzee yule alikuwa anamiliki Scandinavia. Ndio. Kwa tupiga 3-0 pale Kasarani. Kina Dennis Oliech. Pale boda na Manga wametukalisha, tumevuka huku kwetu, kwao wametukalisha masaa. Waulizeni hao wachezaji waliokuwepo. Wapo hapo kina Pawasa, waulizeni hao miaka yenu nyie ambayo mshaanza kupata akili, kina Pawasa, kina Sedi Swedi, kina Costa. Zamani kipande cha barabara kutoka Dodoma mpaka Singida ile kilikuwa kipitiki. Kwa hiyo ukitaka kwenda Mwanza ilibidi utoke Dar es Salaam mpaka Arusha mpaka Nairobi, Nairobi unapita mpaka kwenye miji yao, unapita nakumbuka Kisii, unakuja mpaka Sirari boda, unatoka Sirari unakuja Musoma, ndio unakuja Mwanza. Timu ya taifa ile tunakataza na mbuga, kina Machupa wale. Mimi mwandishi bado. Mwanza tu hapo. Inabidi upite Nairobi. Guys, timu ya taifa sasa hivi ni ladies and gentlemen zote. Sasa siku serikali Mheshimiwa Makonda akaenda kumuomba rais, bwana naomba ndege nipeleke support. Ilikuwa wapi siku zote? Ilikuwa wapi? Nani kafanya maandalizi? Kuna mtu alitoa hela yake? Vyama vyetu hivi unategemea kina uwezo, kwa mfano chama cha kuogelea au chama cha ngumi au chama cha riadha, inategemea kina uwezo wa kupeleka timu Scotland bila mkono wa serikali. Hasa akishinda kule medali, waziri akitoa tamko la kupongeza au mheshimiwa rais akasema kwa kuwapongeza, au jana kawapongeza juzi timu ya taifa ya Twiga, naona baadhi ya comment, alikuwa wapi rais? Kwa nani kapeleka timu? Ulipeleka wewe? Ulipeleka wewe timu Morocco? Yaani yeye kaidhinisha pesa za timu kwenda kucheza mashindano Morocco, imeshinda mechi ya kwanza, kawapongeza, unalaumu. Ulikuwa wapi? Wewe ndio ulitoa hela au shangazi yako? Sikatoa rais. Sababu authority ni mamlaka ile. Akisema no, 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 tuna changamoto ya vimelea vya mbu kule wakina Mkenge, Mkwajuni, Bondeni, peleka nunua dawa, anaamua. Toa hiyo pesa za mambo ya AFCON, acha ya AFCON sasa hivi. Tuna sasa jamani, ndugu zangu, vipi? Yani rais wake, yani nimeona juzi comments, rais aipongeza timu ya Twiga, ulikuwa wapi siku zote? Wengine anaandika.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.